بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tukiwa tuendelea darsa ya risala TATWHIRUL I'TIQAD an Adran al-Ilhad الإمام الصنعاني رحمة الله تعالى عليه. Jana tulianza kugusia muqaddima au utangulizi aliyotaja Imam San'ani rahmatullahi alayhi, na hatukumaliza muqaddima. Ni biidhnillahi ta'ala leo tutajaribu kumalizia ule utangulizi wa mwanzo kabisa aliotanguliza Imam San'ani rahmatullahi alayhi, na tulikuwa tumefikia kauli yake rahimahullahu ta'ala: wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah rabban ma'budan, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu الذي أمره أن يقول قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله وكفى بالله شهيدا، صلى الله عليه وعلى آله والتابعين له في السلامة من العيوب وتطهير القلوب عن اعتقاد كل شيء يشوب. قوله تعالى: قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون. قال السعدي رحمه الله تعالى في تفسيره: قوله قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا، فإني فقير مدبر لا يأتيني خير إلا من الله ولا يدفع عني الشر إلا هو وليس لي من العلم إلا ما علمني الله تعالى. Mtume sallallahu alaihi wasallam aamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kusema qul la amliku li nafsi naf'an wala darra, sema ewe Muhammad, sijimiliki mimi nafsi yangu manufaa wala madhara. Ay fa inni faqirun mudabbarun, mimi namuhitaji Allah subhanahu wa ta'ala, ni faqir na yeye ndiye anayenipeleka anavyotaka yeye. La yatini khairun illa min Allah, hakuna khairi yoyote inaonijilia mimi ninayoipata isipokuwa yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yadfa'u anni sharra illa hu, na hakuna anayenizuilia mimi kutokamana na shari isipokuwa yeye peke yake. Walaysa li min alilmi illa ma 'allamani Allah ta'ala, na sina mimi katika elimu isipokuwa ile aliyonifunza Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi 'alayka kabira. Walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khairi wa ma massani as-su', na lau kama mimi ningelikuwa naijua ghaibu basi ningekithirisha kufanya khairi wala lisingelipata mimi baya. Ay la fa'altu al-asbab allati a'lamu annaha tantuju li al-masalih wal manafi', ningefanya zile sababu ambazo mimi najua zitaniletea maslah na manufaa. Wala hadhirtu min kulli ma yufdhi ila su'in wa makruh, na ningetahadhari kutokamana na kila ambalo litanipelekea mimi kupata jambo baya. Liilmi bil ashiya'i qabla kauniha, kwa kuwa nitakuwa najua tayari yale mambo kabla hayajafanyika. Wa ilmi bima tufdhi ilayhi, na kujua ule mwisho wake yale mambo atakaponipeleka. Walakinni li'adami ilmi, lakini kwa kuwa mimi sijui jambo hilo, qad yanaluni ma yanaluni min as-su, naweza kunipata katika yale yanaonipata katika mambo ambayo sio mazuri. Waqad yafutuni ma yafutuni min masalih ad-dunya wa manafi'iha, na huenda nikapitwa nikakosa katika masalih ya kidunia na manufaa ya kidunia. Fahadha adallu dalilin ala anni la ilma li bilghaib, hii ni dalili ya wazi kabisa kuwa mimi sina ilmu ya ghaib, sijui ghaib. In ana illa nadhirun undhiru bil'uqubati ad-diniyati wad-dunyawiyya wal-ukhrawiyya, sikuwa mimi isipokuwa ni muonyaji na waonya kutokamana na adhabu za kidini kwa wale watakaoikhalifu, na pia za kidunia na za akhira. Wa ubayinu al-a'mal al-mufdiyata ila dhalika wa uhadhiru minha, na nabainisha a'mal zinazowapeleka watu katika adhabu hiyo, na nawatahadharisha watu kutokamana na sababu na amali hizo. Wabashirun bithawabi al-ajili wal-ajil, na mimi ni mwenye kubashiria sheria watu malipo watakayopata kwa Allah subhanahu wa ta'ala hapa duniani na kesho akhira. Bibayani al-a'mal al-musilati ilayhi wat-targhib fiha, kwa kubainisha a'mal zitakazowafikisha huko na kuwahimiza na kuwapendezea amali hizo. Walakin laysa kullu ahadin yaqbalu hadhihi al-bisharata wan-nadhara, sio kila mmoja ukubali bishara hii na maonyo haya. Wa inma yantafi'u bidhalika wa yaqbaluhu almu'minun, wenye kunufaika na haya na kuyakubali ni waumini peke yao. Falmaana qul ya Muhammad la aqdiru ala jalbi khairin li nafsi wala daf'i sharrin yahillu biha illa ma shaa Allah. Waambie Muhammad kuwa mimi sina uwezo wa kujiletea kheri kwa nafsi yangu au kuizuia shari inayonipata isipokuwa kile atakachotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Walau kuntu a'lamu al-ghaib لفعلت الأسباب التي أعلم أنها تكثر لي المصالح والمنافع. Na lau kama mimi ningelikuwa naijua ghaib, basi ningefanya sababu ambazo najua zitafanya nipate masalih mengi na manufaa mengi. Walattaqaitu ma yakunu min ash-sharri qabla an yaqa, na ningejihifadhi kutokamana na kile ambacho kitaniletea mimi shari kabla haijakuwa ile shari. Ma ana illa rasulullah arsalani ilaykum, sikuwa mimi isipokuwa ni mtume wa Allah amenitumiliza kwenu nyinyi. Ukhawifu min iqabihi wa ubashiru bithawabihi qauman yusaddiquna bi anni rasulullah wa ya'maluna bi shar'ihi, na wakhofisha watu kutokamana na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuwabashiria malipo mazuri wale watakaonisadikisha kuwa mimi ni mtume wa Allah na kuitendea kazi sheria yake. Tizama hapa katika hii aya iko wazi kabisa Kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hamiliki manufaa wala madhara juu ya nafsi yake, fadlan an ghairihi. Lakini wapo katika mutasawifa ambao leo wapambia watu kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwanufaisha na yuwadhuru katika hii hali ya leo, yanfa'u wa yadhuru. Fa aina nadhhab bihadhihi al-aya? Na hii aya imeshuka katika uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na iwatangaza tangazo kama hili. Lakinna ulama as-su, wanaovyuoni waovu huwapambia watu mambo ambayo sio ya sawa, na maskini wakafuata, kisha waonywa, usisikilize wale wabaya wasema qala Allah qala rasuluhu, ukiwasikiliza utafuata. Sheikh Abdul Razzaq hafidhahullah eleza tukio la kijana mmoja ambaye alikuwa amelishwa fikra za ta'til al-asma wa sifat. Yule kijana akaja akafanya hiwar na Sheikh Abdul Razzaq hafidhahullah, eleza kwenye darsa hii. Sema yule kijana alipokuja akamuuliza, wewe kwani waitakidi nini? Asema kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Amwambia, mimi nitakupa dalili katika Qur'an na Sunna kuwa itikadi yako hiyo si sawa, na mimi nitakueleza sawa katika qala Allah wa qala Rasul. Asema niliambiwa mimi kutoka kule kwetu usiwasikize hao, kwa sababu watumia qala Allah wa qala Rasuluhu. Ukitumia qala Allah wa qala Rasuluhu hutakuwa na mahali pa kukimbia, kwa hivyo usiwasikilize. Sasa yule mtu tayari ashajenga fikra kuwa mimi nisisikilize kwa sababu nitapotezwa, pale ni qala Allah wa qala rasuluhu, kwa hivyo utapotea. وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون. هكذا hii ndio tactics zinazotumika, usisikilize wala usifuate, wewe bakia vile vile mjinga, ubakie mjinga vile vile, wala usifuate, sababu ukisikiliza utapotezwa. Hakadha yuzayinuna lahu. Asema Sheikh Raslan hafidhahullah, ولم يذكر المصنف رحمه الله الصحابة رضي الله عنه نص مع الصلاة على النبي صلى الله عليه وعلى آله. Ukitizama hapa Al-Imam San'ani hakuwataja masahaba kwa nas pamoja na kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala rahimahullah sallallahu alayhi wa ala alihi wattabi'in lahu fi salamati min al-uyubi wa tathhir al-qulubi an i'tiqadi kulli shay'in yashub. Qala fala'allahu arada bil ali, wa hadha huwa al-qawl al-mukhtar, atba'ahu ala dinihi ويدخل فيهم كما هو معلوم أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم. Pengine amekusudia katika waalihi, na hii ndiyo kauli iliyochaguliwa na wanaovyuoni kuwa wale waliomfuata katika dini yake, na hapa waingia pia masahaba. ولا شك أن الصحابة رضي الله عنهم داخلون دخولا أوليا في قوله والتابعين له في السلامة من العيوب. Masahaba ndio wa kwanza waliomfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika itikadi yake ambayo imesalimika kutokamana na kila dosari na aibu. وهذه الخطبة التي بدأ بها كتابه رحمه الله أتى فيها بعبارات تدل على مقصوده في كتابه. Ukitizama huu utangulizi aliyotanguliza Imam San'ani rahmatullahi ta'ala alayhi, ametaja ibara ndani yake ambazo za kufahamisha wewe malengo ya kuandika kitabu hiki.
والمقصود هو إفراد الله تبارك وتعالى بالعبادة، na makusudio ni kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. والتحذير من فتنة عبادة القبور، na kutahadharisha kutokamana na fitna ya kuabudu makaburi. Walmughalati fi ahliha wa duai, na kufanya ghuluu kwa wale waliozikwa na kuwaomba. Wasualihim qadaa alhajat wa kashfa alkurbat wa ghairi dhalika mimma la yutlabu illa min Allah, wawaomba kukidhiwa haja zao na kuondolewa mazito waliokuwa nayo na mengineo ambayo haombwi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yunkiru hadha illa mukabir. Baadhi ya watu mara nyingi ukizungumzia kuabudu makaburi, shawai nakumbuka siku moja kutoa muhadhara kuhusu masala haya, bwana mmoja akanifuata baada ya muhadhara, sema sisi lakini hatuwaombi, tuwaombea. Basi ni wewe wako ambao waomba, wako ambao waomba wale waliozikwa, na wengi sana waomba wao pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, na kuna wengine hupitia kwao, bali huzungumza wao wakasema uliza hapa pa Mombasa. Kuna mmoja asema sipendi, lakini nikataa, sema waulize watu wa kabila wale wabulushi wote kama mpata utajiri bila kupitia yule alizikwa Mbaruku pale, uliza. Subhanallah, yani hadha huwa ar-razzaq am Allah subhanahu wa ta'ala? Allah subhanahu wa ta'ala sema yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika lahu wama yumsik fala mursila lahu min ba'd. Ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika lahu, Allah akimfungulia mja wake rehema zake hakuna anayeweza kuzuia. Wama yumsik fala mursila lahu min ba'di, na akizuia hakuna yoyote anayeweza kukufikishia wewe chochote ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala hajataka. Ya jamaa, hadhi aqida wadhiha, aqida iko wazi katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ukisoma Qur'ani some kwa baraka, usisome kuielewa. Allah subhanahu wa ta'ala yakul afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha, hawaizingatii hawa hii Qur'an katika nyoyo zao mna makufuri. Ndio mmoja wao azungumza katika mazungumzo yake maneno ya shirki na ya kuabudu makaburi, mwenzake amwambia ami, Allah subhanahu wa ta'ala yaqulu inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Hii wafanya shirki ni dhambi kubwa. Amwambia wewe huwezi kuifahamu hii aya. Ndivyo wanavyopelekwa. Hii aya yafahamiwa na maulama pekee, yani Qur'ani shuka kwa maulama tu. Watu wa kawaida wao hawana Qur'ani kuisoma la kuizingatia. Taib, ziko aya ambazo mpaka mtu aenda kaulize, na kuna aya ambazo ziko wazi mtu yoyote aweza kufahamu kusoma. Yule bwana asema mimi nikamezea, na alikuwa amenialika nyumbani kwake. Tukifika nyumbani, kaja binti yake mdogo hivi, akaja mpaka pale, akamwambia huyu nani? Asema binti yangu. Katika mazungumzo akasema mbona humuoi huyu? Sema wewe una wazimu. Kwa nini na wazimu? Si nasema muoe, kuna shida mtu kuoa. Kwani wewe hujui huu ni mtoto wangu? Najua, lakini mimi nataka umuoe kama inawezekana, muoe. Huyu binti yangu. Allah asema hurrimat alaykum ummahatukum wa banatukum. Ampa aya. Amwambie hiyo aya maulama ndo wafahamu, si wewe. Si wewe unasema Qur'an haifahamii isipokuwa na maulama. Mbona hii umfahamu kama ni haki? Kwa hivyo unalolitaka wewe kuliharamisha utatoa aya, lakini lile ambalo walifanya umelizoea, ukipewa qala Allah wa qala rasuluhu wasema mpaka maulama ndo watafahamu. Mbona sasa wasema hurrimat alaykum ummahatukum wa banatukum, kumbe waelewa? Naam. Kwa hivyo aqida Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka wazi katika kitabu chake. Wallahi Mtume sallam hakuacha katika aqida mpaka alfadh.
Lamma qala lahu ar-rajul ma shaa Allah wa shi'ta, qala la, qul ma shaa Allah wahdahu. Mpaka katika lafzi hivi leo hatutabainishiwa mambo ambayo ni shirkun akbar mukhrijun min al-milla ambayo yako wazi. طيب، ويسمى اشتمال الخطب في الكتب أو غيرها على موضوعات الكتب وغيرها براعة الاستهلال عند علماء البلاغة. Ikiwa katika utangulizi wa mwandishi atatanguliza maneno ambayo yatueleza makusudio ya uandishi wa kitabu chake au yatueleza yale atakayoyazungumzia katika kitabu chake katika ilmu ya balagha, huitwa bara'atul istihlal. فأتى الإمام الصنعاني رحمه الله تعالى ببراعة الاستهلال في هذه الخطبة التي جعلها بين يدي كتابه هذا. فالإمام الصنعاني akafanya kitendo hicho kita bara'atul istihlal katika kitabu chake hiki. وذكر في جمل يسيرة مقصوده من الكتاب كما سيأتي تفصيل ذلك إن شاء الله. Katika jumla yasira sahali hapa katika utangulizi wake akataja makusudio ya kitabu chake kama atakavyokuja kueleza kwa kubainisha insha Allah taala. وبراعة الاستهلال هي أن يكون مطلع الكلام دالا على غرض المتكلم من غير تصريح بل بإشارة لطيفة، وأحسن الابتداءات ما ناسب المقصود. براعة الاستهلال ni pale mwanzo wa yale maneno yawe ya kupeleka wewe katika malengo ya yule mzungumzaji ama anayeandika, lakini si moja kwa moja. Kwa hivyo polepole akuleta katika yale malengo yake, na bora wa maneno yanayoanza ni yale yanayofungamana na yale yatakayozungumzwa mbele. والأمر كبير جدا وكثير من الناس بل جماهير المسلمين يتهاونون به. Hili jambo ni kubwa sana, ni wengi katika watu waliona ni sahali, ni dogo. ومعلوم أن صرف العبادة لغير الله تبارك وتعالى شرك وكفر. Jambo ambalo lajulikana kuwa kupeleka ibada yoyote kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni shirk na ni kufur, wal'iyadhu billah. وأن الإنسان إذا طلب من غير الله تبارك وتعالى ما لا يطلب إلا من الله فقد كفر كفرا أكبر وخرج به من الملة وصار مرتدا. Yoyote ambaye ataomba kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala jambo ambalo hakuna mwenye uwezo nalo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi huyu amekufuru kufuru kubwa inayomtoa katika Uislamu, na ataitwa hivi sasa huyu amertadi. Wa hadha hukmun am, lakini atakanayeeleweke hii ni hukm am. وعند تنزيله على المعينين لا بد من توفر الشروط وانتفاء الموانع وإقامة الحجة والعذر بالجهل كما في كلام الشيخ الإمام محمد بن عبد الوهاب، وسيأتي إن شاء الله تعالى. Ama kuishukisha hii hukumu kwa mtu fulani, na hapa ndipo watu hawaelewi. Hukumu ya jambo yaweza kuzungumzwa, wanaoviona wakasema hili jambo ni kufuru, inamtoa mtu katika Uislamu. Haimaanishi kila anayefanya kile kitendo moja kwa moja wamuita nani? Kafiri. La, lazima kupatikane masharti na kuwe hakuna vizuizi vya kumkufurisha yule mtu na kumsimamishia hujja, na ikiwa hajui umpe udhuru kuwa hajui, al-udhru biljahl, kama ilivyo katika maneno ya Imam al-Mujaddid rahimahullah ta'ala ambao atakuja kuyataja mbele insha Allah ta'ala. Kwa hivyo, na hii ni kazi ya wanawavyuoni, si yangu mimi wala wewe. Wanawavyuoni ndio wanaosimamia jambo hili.
Wal amru kabirun, jambo ni kubwa. Fa idha talaba an-nasu min al-maqburina min al-awliya alladhina yadhunnuna bihim aw ya'taqiduna fihim as-salah wal khair, idha talabu minhum ma la yutlabu illa min Allah fahadha kufrun akbar wa hadhihi riddatun an din al-islam al-azim. Hili jambo ni kubwa mno. Watu wakiwaomba wafu na wale wanaoitakidi kuwa ni mawalii, waitakidi ni watu wa kheri, wakawaomba mambo ambayo haombwi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, hii ni kufru kubwa, inamtoa mtu katika Uislamu. Wa idha istaghathu bihim, kiwaomba misaada wakati wa shida, fa inna dhalika aidan yukhriju min almillati kama sayati tafsiluhu fi kalam al-Imam San'ani rahimahullah ta'ala. Hilo pia lawatoa katika Uislamu kama itakavyokuja tafsil na ubainifu wa maneno hayo katika maneno ya Imam San'ani rahmatullahi ta'ala alayhi kwa dalili. وكلامه مؤسس على الكتاب والسنة, yatakatufahamu maneno yake yamejengewa juu ya Qur'ani na Sunna. وعلى ما عليه إجماع أهل العلم من الأمة, na kwa mambo ambao ni kwa ijma' ya wanaovyuoni katika huu umma. ولكن الناس في العصور المتأخرة صاروا بحيث يتهاونون في كثير من الأمور. Wengi katika watu wa asri zilizokuja baadaye wakaingia katika mambo haya kwa sababu jambo la tauhid waliliona halina maana. Na leo pia harakiyun ndivyo walivyo, huona kuwa kulingania katika tauhid ni jambo ambalo laregesha Waislamu nyuma. Tauhid, ibada, mambo ya zamani zamani, watu wazungumza siasa, watu wazungumza maendeleo, ni mmekaa hii kuabudu makaburi, shirki hii sijui nini, shirki hii bid'a, si ndio wanavyosema. Mtume sallallahu alaihi wasallam kila Jumaa alikuwa akiwaambia masahaba, fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. Kila Ijumaa atahadharisha kutoka na hili jambo, kwa sababu hakuna lililoharibu yale aliyokuja nayo Musa alayhi salatu wassalam isipokuwa wazushi katika wafuasi wake. Walivyozua ndio wakaharibu dini aliyokuja nayo Musa alayhi salatu. Na kadhalika Isa alayhi salatu wassalam, hakuna walioharibu dini aliyokuja nayo ya Uislamu, tukizungumzia umuman Uislamu, isipokuwa wazushi katika wale wafuasi wake, wakati ya mambo ambayo hayako katika dini. Na walivyoachwa hawakuzungumza bid'a wakati ule, ndio dini ikaharibika. Lakini hii dini ya Uislamu, Islamu al-khas alladhi jaa bihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiyo itabakia hujja kwa walimwengu mpaka siku ya Kiyama. Kwa hivyo hapa ni kuonya watu dhidi ya bid'a, hii dini ibakie safi vile vile alivyokuja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Billahi alaikum, mtu akishikamana na dini aliyokuja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vipi atapotea? Yeye hafuati isipokuwa Qur'an na Sunna ya Mtume sallam ala fahmi sahaba. Taib, vipi apotee? Ama yule anayekuja na mambo ambayo masahaba hawakuwahi kuyaona. Tizama masahaba, mpaka watu kusabih na vijiwe pia wakataza, ambacho leo kitu kama hicho mtu akiona za kusema nini, ni jambo dogo tu, sio? Wale waliokatazwa na Ibn Mas'ud kusabih na vijiwe hawakumwambia Ibn Mas'ud salala, pinga tasbih huyu. Lakini tizama leo watu wafanya bid'a za ajabu sana. Kimwambia hii ni bid'a, hii ndiyo silaha yake kubwa, apinga kumswalia mtume, apendi kumswalia mtume yule. Na ukitizama ukweli wa mambo, yeye kuanzia juu mpaka chini hakufanana na huyo mtume sallallahu alaihi wasallam, hakufanana na mtume sallallahu alaihi wasallam kuanzia juu mpaka chini. Ukiangalia isbali kwa hapo hapo, ile mtu akwambia tutaka tufanye Vita jihadi bana. Kimtizama kwa nini bana? Hao viongozi madhalima wa mwanzo tuondoe hao. Mbona unyoa ndevu bana? Kiongozi ankulazimisha. Sasa unyolea nini ndevu? Mbona umvaa isbali? Kiongozi ankulazimisha. Leo sikukuona alfajiri msikitini. Kiongozi ankwambia ulale. Sasa wewe wataka nini wewe? Wewe mwenyewe hiyo dini hujashikamana nayo kisawasawa. Kwa hivyo utakuta Mtume sallallahu alaihi wasallam, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah, fattabi'uni, sema fabtadi'u. Ibn Mas'ud radiyallahu anhu yaqulu ittabi'u wa la tabtadi'u faqad kufitu, nyinyi fuateni. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam asema raditu li ummati ma radiya laha ibn Ummi Abd, عن مسعود رضي الله عنه، وقال خذوا بعهد أم عبد، مفوات وصية ابن مسعود رضي الله عنه. آية وتوصية ناني متومة صلى الله عليه وسلم. طيب ابن مسعود يقول اتبعوا ولا تبتدعوا فقد كفيتم، fuateni, msizue katika dini, mshatoshelezwa. Mwataka nini? Mshatoshelezwa, fuateni tu, ndio kilichoko. Wa ulama usu adallu alkhalqa an sabili alhaqi, wanawavyuoni waovu hawa ndio waliopoteza watu katika njia ya haki. Wahawanu alaihim alumura linhirafihim hum, wakawafanyia haya mambo kuwa hayana neno kwa sababu wao wenyewe washapinda. Wakadhalika lizaighihim wa dhalalihim, kwa sababu ya kupinda kwao na upotofu wao. Walitafritihim fi bayani alhaqi lilkhalqi, na kwa upungufu waliokuwa nao katika kubainisha haki kwa watu. وأوجب ما أوجبه الله تبارك وتعالى على العلماء أن يبينوا للناس الحق، jambo la wajib kabisa ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amewapa wanaovyuoni kuwa ni amana ni kubainisha haki. وألا يكتموا عن خلقه الحق الذي آتاهم الله تبارك وتعالى وبينه لهم, na wasifiche kwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala haki ambayo Allah amewapa kuwa ni jukumu kwa wao kulibainisha kwa watu. Kwa hivyo usitizame kuwa wale watu watakubali au watakataa ile haki, wewe itizame kuwa ni haki waizungumze. Imam al-Auza'i rahmatullah alayhi akasema alaykum biathari man salaf wa alayka biathari man salaf wa in rafadaka an-nas wa iyyaka wa araa ar-rijal wa in zakhrafuhu laka bilqawl. Shikamana na athari za wale waliopita, hata kama watu watakukataa, hata kama watu watakukataa, na iwakuonya kutokamana na rai za watu, hata wakikupambia kwa maneno. Ndio ukaona masahaba walikuwa wakali mpaka kwa wale wanaosema araaita araaita. Ibn Umar radhiallahu anhuma alikuwa akizungumza kuhusu tawaf, akasema ukifika mwanzo utalibusu Hajarul Aswad, kisha ndio utaanza tawaf. Faqala rajulun min al-Yaman, bwana mmoja kutoka Yaman akasema araaita in kana fihi izdiham. طيب sahih, ikiwa kuna zahma huwezi kwenda kubusu Hajarul Aswad, sio? Lakini sahaba alikuwa kumfundisha adabu huyu na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala idhhab bi araaita hadha fi al-Yaman wa ila al-Yaman, hii araaita yako ipeleke kule Yaman, usiniletee mimi hapa. Mimi nakwambia hii ndiyo sunna Mtume sallam, usilete rai yako ndani yake. Pamoja na kuwa hili jambo laweza kutokea, lakini alitaka kumfundisha adabu kuwa sunna ya Mtume sallam ikitajwa wewe ni kuifuata, usitie rai yako ndani yake. Tayyib. Hatta taquma alhujjatu ala alkhalqi fi al-ardi wa hatta tanqati'a al-a'dhar. Kwa hivyo wasifiche wanawavyuoni haki ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewapa na kuwajibishia wao kuibainisha Mpaka hoja isimame kwa waja wa Allah katika hii ardhi na kuwe hakuna udhuru. Na leo walillahi alhamdu wal minna, kwa wale ambao waitaka haki basi wataipata kule iliko, na kwa wale ambao wameamua kubakia katika batil, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Allah ndiye anayeongoza watu, wala si mwanadamu. Hata mitume alayhi salatu wassalam, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuja akalingania, na Allah subhanahu wa ta'ala, ma ala rasuli illa albalagh. Hilo ndio jukumu alilopewa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuwa afikishe ule ujumbe. Akishaufikisha ule ujumbe, basi atakayefuata ni kwa mafanikio yake mwenyewe, na atakayeuacha ule ujumbe ni kwa hasara yake yeye mwenyewe. Fa innama alayhi ma humila waqad adda al-amana wa alaykum ma humiltum. Yeye ana mzigo wake amepewa na akaufikisha, na nyinyi mna mzigo mmepewa wa kumsadikisha na kumfuata. Sasa ni wewe mwenyewe wajichagulia, wataka kuitekeleza amana itekeleze, hutaki hasara ni yako wewe mwenyewe. Na Mtume za sallam hadhuriki ikiwa wewe hutamfuata, sababu yeye ashafikisha kile alichoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kufikisha, wewe waongojewa kufuata. Min Allahi ar-risala wa ala ar-rasul al-balagh wa alaina at-tasdiq wal-ittiba'. Risala yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Mtume sallam juu yake ni kufikisha na akafikisha, na ni juu yetu kumsadikisha na kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa ba'du, insha Allah ta'ala, kuanzia darasa itakayokuja sasa tutaingia katika samim ya risala Imam San'ani rahmatullahi ta'ala alayhi. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.